Kijana pamoja na kaka yake wote ni maskini wa kutupwa, watatupa nini sisi?
Mimi nimeridhika na hali yake ile ile ya umaskini na niko tayari kuitwa mke wake. Jidaya, siku ukipenda utaelewa nini maana ya upendo.
Maumivu anayoyapitia mdogo wangu, ipo siku Mungu atayalipa.
Baba zima ovyo, kazi kufuatia mapenzi ya watu. Nyio.
Upendo na amani.
Vitawale maishani mwetu.
Ngoja ndani ya kiwanja.
Kulikoni?
Ndugu yangu ya maisha. Hivi una taarifa kwamba Kisabo kaacha?
Kisabo kaachwa?
Ni ndugu yangu. Basi tu yani, afu maisha ya ndugu yangu kwa sasa bila mwanamke. Sijui kama utaendelea afya Mungu.
Amna. Nao wamezidi bwana.
Afu nasikia. Afu maisha sasa hivi bila mwanamke.
Sema
hautaweza.
Tena sema nini? Tuachane na hayo. Unajua nini mwanangu?
Ile inauma. Au cha kushangaza zaidi. Kwenye kamchukua sasa wewe na nilio huyo binti. Mtoto wa chifu.
Ha? Mtoto wa chifu?
Ndio kabisa yani.
Ila sikia, sawa. Tuachane na hayo. Unasema mwanangu nimeona kuku.
Wakuku.
Kuku.
Hapo ndo tunaweza kuongea sasa.
Unaona? Nimeona kuku.
Kweli au matatu?
Serious nimeona kuku jamaa.
Ndio sikuamini sana wewe.
Wewe sikia, niamini mimi nimeona kuku. Sawa.
Yaani kwenye kuku hapo tumeanza kuongea. Wafanye hivi sasa. Nifikishe huo kagogo kangu hapo nyumbani. Uifuate hiyo kuku.
Poa. Hayo mambo mengine hayatuhusu. Sawa. Si tupate kuku, maisha yaendelee hapa kijijini kwetu. Unaonaje?
Wafanye hivi. Haina shida hapo kwenye kuku ndugu yangu. Sasa nikute maeneo gani?
Hapa nikute kwa mama mweupe mweupe yule, sawa?
Mama wapi?
Yule mama mweupe mweupe pale hivi.
Yule mama pale. Haina shida.
Haya.
Ile nifikisha hapo kwanza kama nanili sana ndugu yangu kaniumiza.
Fanya chapo basi tukafanye.
Ngoja nikapeleke basi.
Haya.
Ile iwe kuku hakika ndugu yangu.
Ni kuku mimi si unaniamini?
Apate basi hizo ndugu yangu.
Haya poa.
Mwanangu umependeza. Ulifika lini?
Mama jamani, tumesikia juzi tu hapa.
Umependeza kweli binti yangu, umekuwa saizi. Sawa mama? Wewe Jidaya, asubuhi asubuhi unaenda wapi tena?
Mama, sasa hivi niko busy sana. Nasimamia kuhusu himaya yetu. Naenda kuimarisha ulinzi.
Sawa, kuwa makini uendako.
Kazi ya uzururaji.
Mwanangu, mheshimu kakako basi, acha kuongea maneno hayo, sawa? Mwache kakako afanye kazi yake.
Sawa. Hivi wile ushawahi kupenda afu kumwambia ukawa unaogopa?
Kwa ninavyofahamu mimi, mwanamke kumwambia mwanaume kuwa anakupenda ni vigumu sana. Vipi? Au ushapenda?
Mimi kuna kijana nampenda.
Kijana yupi huyo?
Ni kijana fulani hivi, mfupi, mweupe, hana mwili sana.
Bado sijakuelewa yupoje? Hebu nenda kwenye point. Jina lake anaitwa nani?
Anaitwa Kisabo.
Oh, Kisabo.
Ndio. Kumbe unamfahamu?
Namfahamu, alikuwa rafiki yake na marehemu kaka yangu. Takusaidia kumpata.
Ndio maana nakupenda sana rafiki yangu.
Nakupenda pia.
Ila ni mzuri, atakubali kweli?
Wewe ondoa shaka, atakubali. Tuwahi nyumbani, wasije wakatupokea.
Sasa.
Fanya jambo la busara sana kuja kumuonyesha kijana wako mipaka ya maeneo ya himaya hii.
Ni kweli. Unajua huyu ndio kijana ninayemtegemea na ndio mlisi wangu. Hivyo sina budi kumkabidhi ulisi wake. Mwanangu,
Ndio.
nadhani hii yote ndio miliki yako. Sawa?
Ndio baba.
Hii maya yote unayoiona hii mpaka mwisho kule kwenye miembe ile unayoiona kubwa mikubwa ile ni eneo lako. Sawa?
Ndio baba.
Amani na upendo
Itawale maishani mwetu. Karibu.
Asante baba. Nawaona mko na kaka.
Nipo na kijana wangu. Namuonyesha mipaka ya himaya hii. Vipi, kuna tatizo?
Hapana baba. Ila unakumbuka baba, uliniahidi chochote nitakachokuomba basi utanipatia. Mimi leo kuna kitu nahitaji unipatie.
Ni kweli binti yangu, nakumbuka vizuri. Je, wakati umefika?
Ndiyo baba.
Walinzi, naomba mtupishe kidogo. Mwanangu, sogea karibu tuzungumze. Mbona uko mbali?
Baba, mimi mwanao sasa nimekuwa na nahitaji kuolewa, ila mwanaume atakayenioa tayari nishampata.
Mwanangu, hongera sana kwa hilo. Na pia mzee mwenzangu, jambo jema hili.
Ni jambo jema sana.
Safi. Nadhani mchumba yupo wazi. Ila linafahamika
Linafahamika kabisa.
Kwa mila zetu sisi, mtoto wa mfalme anaolewa kwenye utawala wa ufalme.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Si ndio mzee mwenzangu?
Ni kweli.
Hapana baba, sio wewe unayemfikiria.
Atu, usitaki kuniambia kwamba ni yule mpuuzi.
Ni nani tena?
Jidaya, naomba ukae kimya kabisa. Hili jambo halikuhusu hata kidogo. Hapa niko naongea na babangu.
Nasema hivi, usitaki kuniambia kwamba ni yule mpuuzi. Alafu nazungumza, ninayezungumza hapa kama mtoto wa pekee wa kiume wa chifu, kwamba haitowezekana, na naomba uliondoe akilini.
Jidaya.
Naam baba.
Mwanangu mpendwa.
Ndiyo baba.
Hili jambo sio la malumbano. Tunahitaji kujua ni mchumba gani uliompata wewe.
Na wa himaya ipi pia.
Sawa?
Na kijana mwenyewe anakaa kwenye hii himaya. Jina lake anaitwa Gisabu.
Umeona sasa baba? Yule kijana pamoja na kaka yake wote ni maskini wa kutupwa. Watatupa nini sisi?
Mimi nimeridhika na hali yake ile ile ya umaskini, na niko tayari kuitwa mke wake. Jidaya, siku ukipenda utaelewa nini maana ya upendo.
Mzee mwenzangu, nini?
Naona binti yetu anataka kutuingiza katika fedhea na aibu ambayo hatuwezi kuifuta kwa akili zetu za kibinadamu. Nilitegemea atakuwa ni Ongala, mtoto wa himaya ya mtoto wa chifu wa himaya ya Butundu, na kumbe ndivyo sivyo. Hii ni aibu kubwa chifu wangu, hii ni aibu katika himaya yetu. Nategemea chifu utachukua maamuzi sahihi kwa ajili ya heshima ya himaya hii.
Ni kweli mzee mwenzangu. Binti yangu umenifedhesha sana. Unataka kudhalilisha utawala wangu? Sasa nasema hivi, rudi himayani Na nikukute usitoke mpaka nitakapokuja.
Kaka, hivyo umesha kupenda?
Kwa nini umeniuliza hivi? Hivi Mbuke bado hajakutoka akilini?
Hapana kaka, sijamaanisha hivyo, ila kiukweli Mbuke nampenda sana na yaani mpaka sasa siamini kile ambacho alichonifanyia.
Itabidi uzoee mdogo wangu, mapenzi ndivyo yalivyo. Hivyo ukiendelea kumwaza utaumiza moyo wako bure.
Amani na upendo
vitawale maishani mwetu.
Ndugu Fea, unahitajika na chifu haraka sana, na ikiwezekana tuongozane sasa hivi.
Kwani kuna shida gani?
Wala hakuna shida, ila ni
Ila nini? Mtoto wa kiume punguza shobo. Fea, unahitajika haraka sana.
Shobo shobo, kwa nini simwambie?
Fea, hem tuondoke.
Acha nikamsikilize chifu.
Ndio kaka.
Tarudi kwa
Kwa makini kaka.
Hivi Mbuke wangu, ulifuata nini kwa Kisabo? Kwa sababu yeye na kaka yake wote ni maskini wa kutupwa.
Unamzungumziaje mtu mambo ambayo yameshapita?
Namzungumzia kwa sababu namchukia. Hakuna mwanaimaya anayemchukia kama yule. Namchukia, namchukia hata sijui ni kwa nini.
Achana naye bwana, tuangalie maisha yetu.
Ndio maana nakupenda sana kipenzi.
Maumivu anayoyapitia mdogo wangu, ipo siku Mungu atayalipa. Amani na upendo vitawale maishani mwetu.
Baba zima ovyo, kazi kufuatilia mapenzi ya watu. Nyio.
Fair. Sasa kumbuka mimi ni nani kwako na ni nani katika hii himaya. Kwa hiyo kuwa makini sana. Halafu hata hivyo unapokuta watu wana mazungumzo yao, si vyema kuwaingilia. Na nyewe maskari mnaangalia nini? Mnatoa tu macho. Hebu muondoke naye.
Ngoja basi mimi niwahi nyumbani kwanza. Tutakutana baadaye.
Basi sawa, ila kuwa makini.
Hamna shida. Hivi nikwambie mara ngapi kwamba mimi sikupendi? Mbona wewe king'ang'anizi hivyo?
Mbuke. Sio ya yule ambaye uniambia kwamba unanipenda. Eh? Sio yule ambaye hata ulidiriki hata kuwapa majina watoto ambao hata hujawapata. Leo hii unaniambia kwamba unihitaji tena. Naanzaje sasa mimi kukuelewa? Eh?
Sasa hivi baba na penzi jipya.
Mbuke, mimi nakupenda sana. Nakupenda sana yani.
Niache.
Mbuke.
Kwanza mimi sasa hivi na penzi jipya. Nipo natoka na mtoto wa chifu. Chana na mimi.
Mbuke. Mbuke. Mbuke.
Upendo na amani
utawale maishani mwetu.
Nimeitikia wito wako chifu wangu.
Umefanya jambo jema kijana. Karibu sana, karibu tukae.
Asante chifu wangu.
Naam chifu wangu.
Nadhani mwaliko huu umekushtua sana, ila sio mwaliko mbaya, bali ni wa heri.
Asante kwa kuniheshimisha chifu wangu.
Kuna jambo linaloendelea kati ya mdogo wako na mtoto wangu. Hivyo basi nimekuita wewe kama kakake. Yule mdogo wako sijui anaitwa nani?
Anaitwa Kisabo chifu wangu.
Kisabo. Na kuomba umuonye mdogo wako akae mbali na familia yangu, kwa sababu hii ni dharau. Anataka kudhalilisha himaya yangu.
Mbona ni jambo la heri chifu wangu, binti yako kuolewa na mdogo wangu ni jambo la baraka kabisa chifu wangu.
Mtoto wangu hawezi kuolewa kwenye ukoo wenu wa kiumaskini. Nataka kunitia aibu kwenye himaya yangu. Sasa nasema hivi, iwe mwanzo na mwisho kusikia kauli hii masikioni mwangu, na nadhani muonye mdogo wako, asipotekeleza maagizo yangu, kichwa chake itakuwa ni halali yangu. Nadhani umenisikia, unaweza kuondoka. Msisitize sana mdogo wako aachane na familia yangu.
Sawa chifu wangu, nimekuelewa.
Kijana, kijana, umeiba kuku ngapi? Endelea askari.
Nimeiba kuku mbili, nimeiba kuku mbili. Niliiba kuku wawili. Wa kwanza nilimuuza, wa pili nikamfanya kitoweo.
Hiyo kuku umemuuzia wapi?
Nimeuza hela ya jirani.
Jamani, siku naona zinazidi kwenda tu, mbona unipeleke hata kwa kina Kisabo?
Usijali, nimeahidi kukusaidia na nitakusaidia. Hapa inabidi tutoroke.
Tutoroke?
Ndio.
Sawa, mimi kwa Kisabo niko tayari kufanya kitu chochote.
Upendo na amani.
Tawala maishani mwetu.
Naona mnacheza. Binti, unaweza ukawa mkaendelea na michezo.
Endelea.
Wenyewe.
Oh, karibu.
Asante.
Oh, dadake na mimi huyo, karibu tupo.
Asante.
Wewe, huyu si mtoto wa chifu?
Ndio ni mwenyewe.
Hasa imekuwaje kufika mahali hapa?
Mimi nilikuwa namwambia naenda kusalimia nyumbani, ndio akawa ameniambia tuongozane naye.
Mmeaga lakini?
Wewe hilo niachie mimi.
Haitaleta shida.
Hamna.
Sawa, karibu tupo. Karibu malkia wangu.
Asante.
Amani na upendo.
Vitawale maishani mwetu kipenzi.
Kipenzi?
Ah. Hapana. Nimejichanganya tu. Usijali lakini.
Sawa, hamna shida.
Kaka.
Naam.
Mbona maji ya kunywa hamna ndani?
Ah, ndo mmekuta nitaka nifate mtoni. Nilikuwa nataka nifate sasa hivi.
Basi usijali, nitaenda kuchota.
Unaenda kuchota mwenyewe? Basi sawa, hamna shida.
Haya.
Haya sawa. Karibu Malkia.
Asante. Haina shida, Sky. Sky.
Ukai?
Ndio. Mwenyewe nahitaji kwenda kisimani.
Ah, haitopendeza kabisa. Si vyema mgeni kufanya kazi. Nilikuwa naomba tu ukae utulie hapa nikuandalie chochote kitu.
Basi sawa. Wile, kuwa makini sana huko unakoenda. Wasije wakakuona walinzi.
Sawa mtukufu wangu.
Utafanyaje kazi za kike na mimi nipo? Naomba nikusaidie. Jisabu, naomba nikuulize swali. Hivi una mpenzi?
Mbona umeuliza swali kama hilo?
Kwani ni vibaya mimi nikujua kama una mpenzi?
Sio vibaya, lakini nimeshangaa sana kuuliza swali kama hilo.
Basi naomba unijibu.
Ah, nikwambie.
Niambie ndugu yangu.
Kilichonitokea.
Eh?
Ile kuku ile imenifikisha pabaya ile kuku ile. Nilipigwa. Unafahamu kupigwa? Hapo afadhali ningepigwa na mwana Imaya.
Ila
nilipigwa na kale kalinzi kale ka chief kale.
Kalinzi kapi au kale keusi kenye kelele kale?
Akako. Aka kwani hujakosea chochote ni kale kale yani akako. Oko. Kanapiga kale. Alafu tena cha kushangaza nikapigwa nikashindishwa na njaa.
Lakini vipi hukunitaja?
Ah. Sikutaja kaka.
Ndio maana nakupenda sana ndugu yangu.
Upendo na amani.
Vitawala maishani mwetu.
Oe. Mbona unakuwa tanga tanga huku? Alafu kati muda huko anatakiwa uwe na mwana wa chifu.
Amna, nimekuja kusalimia nyumbani.
Ah, una ndugu huku?
Ninao.
Ah.
Kuna kitu nataka nikwambie, sawa?
Niambie.
Alafu najua ni wewe mtumishi wa Malkia. Waga nakupenda. Yaani tuseme nakupenda.
Hivi hata kama mwanamke mwenye akili anaweza akakubali kuolewa na mwanaume mwizi?
Ndiyo nilikuwa naye, lakini kwa sasa sina.
Kwa nini hauna mpenzi? Kijana mzuri kama wewe. Au unanidanganya?
Hapo nashindwa sijui nikujibu nini. Mimi nilikuwa naye, lakini kwa sasa sina.
Kweli?
Namaanisha.
Na kwa nini mliachana?
Tumenye tu miogo. Mengine haya tuachane nayo kwa sababu nikikumbuka acha tu.
Basi sawa. Mimi naweza nikashika nafasi ya huyo aliyekuumiza.
Upendo na amani
vitawale maishani mwetu. Kaka, mbona angalia vibaya hivyo?
Kwa nini umemwachia kazi mgeni?
Kaka, yeye mwenyewe ndio ametaka.
Usijali, huu ni wajibu wangu.
Hata msijali, niko ndani.
Sawa.
Sawa.
Hata kama mimi ndio mwizi, ila mimi ndio kula yangu. Sawa. Inabidi niibe ili nile.
Mwanamke mwenye akili hawezi akakubali kuwa na mahusiano na mtu mwizi.
Wapi nayo unalinga? Wakati ukiangalia huko nyuma ni huruma za Mwenyezi Mungu, alikuhurumia tu.
Kwa mmeamua kunitukana?
Wewe kwenda zako huko. Nini? Da, ila kweli ndugu yangu, huu wizi huu.
Ndo kula yetu. Kwani nataka tumle?
Ila mna noma ndugu yangu.
Ya shida, achana naye.
Vipi, kazi nilokupa umeikamilisha?
Ndio mtukufu wangu. Nilikamilisha.
Ndio.
Ila nilichokiona ni siri ya macho yangu.
Niambie, ni kitu gani ulichokiona?
Nimekuta mdogo wako anapika.
Nini? Anapika wapi?
Kwa kisabo.
Kazi nzuri. Na kuanzia sasa hivi nitakuwa nakutumia kwenye kazi zangu, sawa?
Ndio mtukufu wangu.
Unaweza kuondoka. Umetoka wapi? Na mliondoka hapa kwa ruhusa ya nani?
Kwani mimi kutoka hapa mpaka niombe ruhusa? Hebu tupishe bwana. Jidaya, unanitola. Jidaya unanipiga. Jidaya unanipiga.
Na koko kina.
Unajifanya bingwa kwenda kwenye majumba ya watu kujifanya mpishi hodari. Taarifa zako zote ninazo.
Hata wewe taarifa zako ninazo. Unathubutu kuingilia mapenzi ya watu. Unajua upendo wewe?
Mama, kaa kimya. Naongea na huyu mpuuzi.
Hata mwenyewe ni mpuuzi.
Mama, unasikia anavyonijibu?
Ukitaka kuheshimiwa jiheshimu kwanza mwenyewe. Mwanangu, hebu nifate.
Kisabo. Kisabo, kwa hili utalipa. Kwa hili utalipa.
Wewe kila siku nikusamee mwanaume gani wewe?
Naomba unisamehe, naomba unisamehe.
Jogoo hapandi mtoni, kila siku ni wewe tu.
Mbona unanijazia watu?
Kila siku nikija unasema wewe ujisikie vizuri, mwanaume gani wewe?
Unanijazia watu. Twende basi tukaongelee ndani.
Yaani kila siku mwanaume anasema kesho kesho, ni mwanaume au?
Sasa hapo unanijazia watu.
Nakujazia tu kitu gani? Ungejua kama ni mwanaume kwa nisinge kujazia watu. Umeyataka mwenyewe. Kila siku nikija mgeto kesho, kesho nimechoka.
Kama niko sawa tu.
Yaani mimi ningejua wewe upo hivi nisingekukubalia.
Mbona kama niko sawa?
Bora ningetafuta mwanaume mwingine.
Ah, basi twende tukajaribu. Ni mara moja.
Ukajaribu nini?
Nijaribu tena ya mwisho basi.
Una siku ngapi unajaribisha? Toka umenitongoza sijaifaidi chochote kutoka kwako.
Naomba basi tukajaribu ya mwisho.
Tukajaribu nini?
Tafadhali. Naomba tukajaribu hata ya mwisho tu.
Tukajaribu nini bwana? Kila siku nikija geto unashindwa.
Siwezi kufeli sasa hivi, siwezi kufeli.
Sitaki tena, kuanzia leo naondoka hapa. Usinitafute wewe mwanaume. Yaani mwanaume gani wewe?
Naomba tukajaribu tu ya mwisho, ya mwisho tu.
Nimechoka. Mwanaume mwenyewe hata hujitambui.
Ya mwisho tu, mara moja tu.
Jirekebeshe ndo tarudi.
Na unachekea nini hapo? Kazi kufuatilia ya watu tu.
Dume zima ovyo ni umu tu, umu tu. Ukitaka iwe hivi, tafute sisi wanaume. Ni umu tu, ni umu tu. Jitu zima ovyo.
Wile be, naomba uende kuambie Kisabo nataka kukutana naye leo kule mtoni, tena aende sasa hivi. Sawa, unaweza ukaenda. Kisabo, kusema kweli sikutegemea kama ungeitikia wito wangu.
Mimi ni nani katika kuitikia wito wako malkia wangu? Mbona upo mwenyewe?
Usijali, hii ni faragha, ndio maana nimependa kuja mwenyewe.
Ah, sawa. Nakusikiliza malkia wangu.
Kisabo, mi nakupenda sana, nadhani hata ile siku nilikwambia, yaani ikipita siku sijakuona, hayo kwangu ni mateso.
Haya ni macho yangu au?
Tuone.
Kuna nini na wewe bwana?
Tuone. Acha ujinga wewe. Babu, nataka nifanye nini? Tuondoke, mtoto wa chifu anakuja.
Hivyo mpuzi, umempa nini dadangu mpaka na kung'ang'ania kiasi hiko?
Kazi kuharibu faragha za watu. Wanifuatilia fuatilia kila kona, utanioa wewe?
Atu, usimjibu hivyo kaka yako, tambue ni mkubwa.
Amezidi bana. Ananifuatilia fuatilia kila sehemu.
Askari, kama tu unampeleka nyumbani haraka.
Mwanaume niguse. Nyumbani nitaenda mimi mwenyewe nikitaka. Kisabo.
Ndio.
Nakupenda sana mpenzi wangu. Tutakutana siku nyingine.
Wewe mbwa wa mayai, nishakwambia mara ngapi kuhusu dadangu? Tena nishakuonya kuhusu dadangu. Na nikakwambia kaa mbali na dadangu. Na Yesu unanitafuta cha rohoni.
Sikiliza nikwambie Jidaya. Leo acha nikwambie ukweli. Wewe si uliamua kuninyang'anya Mbuke ingawa unatambua kwamba yeye ni mpenzi wangu? Unajua nilipitia changamoto gani ulipomchukua? Eh? Wewe ni rafiki yangu sana na tumetoka mbali sana. Eh? Kwa hiyo uliamua kumchukua Mbuke sasa. Sasa sikia. Na kuhusu mdogo wako mimi kuachana naye, hilo wewe sahau.
Hizo ni kelele tu. Alafu usichokijua, Atu hivi karibuni anaenda kuwa mke wa mtoto wa chifu wa himaya ya Butundu.
Bwana Jidaya, iwe jua iwe mvua, nipo nyumbani kwetu pale. Sawa? Alafu nenda nyumbani kwenu. Kitakachoendelea utanikuta nyumbani kwetu uje unisimulie. Alafu kumbuka mimi na siri zako nyingi sana. Na sitaki tu kuzisema. Na siku nikiamua kuzisema hakika utafurahi. Mimi naenda.
Kisabo. Kisabo rafiki yangu.
Urafiki wangu mimi na wewe ulikufa siku ambayo ulioamua kumchukua mke wangu. Alafu usihofu bwana mheshimiwa, siri zako siwezi kumwambia mtu yoyote. Hivi unaonaje utawala wa chifu wa himaya hii?
Na uona uko sawa tu. Sababu sijaona tatizo lolote kwenye hii himaya.
Inapendeza kwa kweli kama ukisema hivyo. Ila
kitu gani?
Ile siku chifu amekuita, alienda kukwambia nini?
Ile siku ameniita chifu. Aliniambia uachane na binti yake.
Akwambiaje?
Akasema nije nikwambie uachane na binti yake.
Kwani kaka? Na ukali kwanza wewe ulionaje hilo swala?
Mimi mapenzi siwezi kuyaingilia kwa sababu mapenzi ni siri kubwa. Ni wewe kama utaendelea, ila chifu alichokizungumza ni hicho, hataki wewe uendelee na mahusiano na binti yake.
I say. Sema nini kaka? Mimi kumwacha yule binti siwezi. Na ukiangalia hali niliyotoka kwa sasa ya kuachwa na Mbuke, I say kwa kweli mimi nafasi siwezi kuichezea. Hivi kwa mfano hata wewe kaka unaweza kuiacha nafasi? Haya. Yaani binti wa chifu
Anakuja kukwambia anakupenda. Fikiria. Fikiria.
Kumbuka hiyo ni hatari.
Hatari huyo.
Chifu hakupendi. Hiyo ndio shida sasa. Kulingana na sisi familia yetu ni ya kimaskini.
Umaskini nini? Kwanza yule mtoto wake kwanza kaanza kunifuata yeye mwenyewe. Unakumbuka ile siku Nkwimba alikuja?
Hiyo nakumbuka.
Ile siku ulipofika tu wewe akanyamaza. Sasa kuna hiyo siku nyingine akamtuma Nkwimba kwa wakutane mtoni. Acha tu.
Sikiliza nikwambie mdogo wangu, mimi ninachokijua mapenzi yana nguvu sana. Utajua wewe utakachoamua, ila kuwa makini. Ya kwangu ni hayo tu.
Mimi nimekuelewa. Hakuna shida kabisa kuhusu hilo.
Haya, sawa.
Umeanza masiara yako.
Kwa umechukia?
Ah, nimechukia.
Nilikuwa nimekukumbuka sana mpenzi wangu.
Kweli? Yaani wewe unapoishia mimi ndo ninapoanzia. Nimekukumbuka sana mpenzi wangu.
Kweli?
Sana tu.
Ndio maana nakupenda mpenzi.
Kweli unanipenda? Halafu kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani hilo?
Niahidi kwanza kama hutokataa. Utakubali?
Ndiyo, nitakubali.
Kweli? Mpenzi, mimi na mimba yako.
Hapana. Hicho kitu hakiwezekani. Halafu isitoshe, kumbuka mimi nathaminika katika hii jamii, na hii mai itanionaje mimi? Hapana. Cha kufanya, toa hiyo mimba. Babangu ataniona ni kijana mimi mpumbavu, na nitakuwa mzigo kwa mama. Naomba uitoe hiyo mimba.
Mimi kutoa hii mimba sahau.
Mimi mwenyewe vile vile, kama hautotoa hiyo mimba, sahau. Kama uliweza kumwacha Kisabo, mimi ni nani mpaka usiniache?
Kuona kataa hii mimba yako.
Hiyo ndo dawa ya mwanamke mpumbavu. Siwezi kuilea hiyo mimba na siko tayari.
Nimefurahi sana mpenzi wangu.
Kweli?
Ndiyo, nimefurahi sana. Na katika siku nimefurahi leo. Katika wanaume wote niliotoka nao hapa kijijini, wewe ndo namba moja.
Kweli eh?
Ndiyo, yani nimefurahi kweli.
Nami nimeenjoy sana. Yaani natamani usiondoke.
Kweli.
Tamani yani tushinde wote tu hapa nyumbani. Si unajua hapa nyumbani niko mwenyewe, dogo naye Kisabo si ameenda wapi?
Mimi mwenyewe natamani pia, sema niwe kurudi nyumbani kwanza, maana kuna kazi nyingi niliacha.
Basi sawa mpenzi.
Mimi nikazishughulikie.
Usijali.
Yaani huku kote tulikuwa tunalima, huku tulikuwa tunalima miogo na hilo hapo shamba la juu lote tulikuwa tunalima. Yaani sisi eneo letu ni kubwa sana huku kote huku tulikuwa tunalima.
Ah, siku hizi kumeendelea sana huku na siku nyingi.
Kweli rafiki yangu, sasa mimi naomba tu niishie hapa. Maana si unaona nimeacha nimetenga marage.
Ngolo rafiki yangu.
Niambie.
Tunamkumbuka yule nanili shemeji yako yule Idaya. Idaya. Bwana, mimi nina mimba yake. Si nilikueleza kwamba mimi nina mimba ya Idaya?
Ndiyo, uliniambia ile siku.
Basi mimi nimemfuata kumweleza kwamba mimi na mimba yake, lakini cha ajabu amekataa kabisa. Hataki kabisa kusikia kwa swala la mimba. Na kibaya zaidi anataka nitoe hii mimba.
Ha, Mboke rafiki yangu. Sasa hapo unafanyaje?
Mimi sitaki kutoa mimba.
Lakini rafiki yangu nilikuambia kwamba yule sio mwanaume sahihi. Uling'ang'ania. Kulingana na hii hali ya kiuchumi, maisha yalivyo magumu ndugu yangu, utaweza kweli? Mimi nakushauri kabisa, hiyo mimba toa. Yaani toa kabisa, sitaki kukubali.
Ngoja nikajifikirie, then nitakupa majibu.
Da. Basi poa. Mimi ngoja tu niwahi nikaangalie maharage.
Basi hamna shida.
Uwe na safari njema rafiki yangu.
Na wewe pia.
Jamani, ya maisha. Hivi kweli usawa huu wa maisha unamkataa mtu na ujauzito wake? Ama kweli hawa wanaume. Afadhali tu nikae tu mimi hivi hivi ninavyokaa. Sitaki tena ya mapenzi mimi.
Karibu sana rafiki.
Asante.
Karibu sana sana.
Asante Chief Dachi.
Asante sana Chief Kalidio.
Unaendeleaje na himaya yako Chief?
Mimi naendelea vizuri.
Nashukuru sana.
Karibu sana tukae. Karibu sana.
Karibu tuketi.
Ndiyo Bwana Dachi, vipi unaendeleaje na himaya yako?
Himaya ipo vizuri. Nadhani kesho asubuhi nitakutembeza.
Vipi binti yako, mbona simuoni hapo?
Usiwe na haraka. Yupo utamuona. Na saizi amekuwa binti mkubwa sana. Karibu sana rafiki.
Himaya yako ina upepo mzuri sana, hali ya hewa nzuri.
Ni kweli. Mazingira yanavutia. Kwa sababu umekuja, wewe mwenyewe utafurahi.
Nafikiri Chifu Dachi, huu ndio umefika wakati wa ule mpango wetu tuliozungumza toka miaka mingi.
Aswa nakumbuka sana.
Nafikiri mpango wetu tulivyokutana leo utatimia.
Mipango yetu hakuna wa kuipinga. Lazima iende kama tulivyokubaliana.
Na binti yako ndo yule yule ambaye alikulia kwenye himaya yako, yule alikuwa mdogo mdogo.
Ndio huyo. Nadhani tunahitaji kuunganisha huu utawala. Lazima tufanye hivi ili tuendelee kutawala miaka na miaka.
Endapo ikatokea tukamtoa mtoto katika utawala na kumweka katika watumishi wetu wa kawaida, tutaangusha ufalme wetu.
Ni kweli kabisa. Lazima tupeane chifu kwa chifu ili kuendelea kudumisha utawala wetu.
Na ndivyo inavyotakiwa.
Na hayo ni maagano yaliyowekwa na wazee wetu waliotutangulia kwenye utawala.
Tukifanya hivyo hatutaweza kuangusha utawala wetu miaka na miaka.
Himaya yako ni nzuri sana. Nimeipenda mno.
Usijali. Nitamwambia kijana mwenzako aweze kukutembeza ili uone mazingira yanavyovutia.
Nitashukuru sana chifu wangu.
Itakuwa ni vizuri zaidi kama atazungushwa kwa ajili ya kuangalia mazingira, kijana wangu.
Unajua kuchagua kweli yani.
Nilikwambia mwanangu, mimi siwezi kukosea. Yaani sibahatishi, nafanya vitu vyangu kama chifu. Sio vitu vya kubahatisha, ni vitu vya ukweli na vya uhakika. Nilikwambia ukimuona tu ule binti utavutiwa naye.
Navuta taswira enzi za ujana wako jinsi ilivyokuwa.
Enzi za ujana wangu nilikuwa makini sana na maelekezo ya baba yangu kwenye utawala wake kwenye uchaguzi wa mabinti.
Baba, unayoongea ni kweli sana. We ni maridadi sana, maarufu wa kuchagua, unajua. Lakini baba, Atu ni binti mrembo sana, hakika nimempenda.
Nilijua kijana wangu kwamba utanisifia, umeamini.
Kweli mzee wangu.
Nafurahi sana kijana wangu. Najivunia sana uwepo wako, najivunia sana kukukuza wewe kijana wangu ambaye utakuwa mtiifu na utafata taratibu na miko ya imaa yangu kama baba yako chifu nilivyokuwa nafata utaratibu wa baba yangu.
Kote na kule kote ni kwenu. Ndio. Oh. Haya, sisi nashukuru sana kwa kutukaribisha na nishakaribia hivyo.
Kaledio, siku tuliyoingojea imefika. Nadhani huu ndo muda mwafaka.
Sawa sawa.
Na hii kazi anaifanya kijana wangu.
Kama unavyoona tuna ugeni hapa. Huyu hapa upande wangu wa kulia anaitwa Chief Kaledio. Ni chifu wa himaya ya Butundu. Na huyu ndo mmeo mtarajiwa. Karibuni sana.
Asante sana, nashukuru.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Na pia nashukuru sana kuwafahamu. Ongala,
Naam.
wewe ni kijana mzuri sana.
Asante sana.
Na kila binti atakayekuona anatamani kuwa na wewe. Lakini
Lakini nini?
baba, mimi nimekuwa na tayari na mpenzi wangu, nampenda naye ananipenda.
Ati nini?
Chifu na mwanao mnaweza mkaondoka.
Wewe Atu, wewe. Atu.
Nini hiki chifu?
Nisamehe sana chifu wangu.
Yaani umetuita kuja kutuzalilisha hapa? Kijana wangu.
Chifu, wala usiondoke.
Sitaki maelezo kutoka kwako. Kwa nini unatuzalilisha? Chifu, kwa hili utalipa.
Chifu. Chifu. Chifu Kaledio.
Baba, huyu ni Kisabo.
Sasa nasema hivi, kamuue.
Kisabo, yani kusanya kila kilicho chako tuondoke.
Kwani kuna nini?
Yani nilichokifanya nyumbani najua kabisa baba lazima ataagiza walinzi waje wakuue. Kwa hiyo fanya tuondoke.
Kisabo, fanyeni haraka muondoke, fanyeni haraka. Fanya haraka Kisabo. Nataka nini?
Kisabo, wewe ni rafiki yangu na umenitunzia siri nyingi. Atu, wewe ni mdogo wangu na sina mdogo mwingine zaidi yako wewe. Kisabo, sina budi kukuruhusu uondoke na dadangu, kwa sababu muda wowote na saa yoyote baba anaweza kufika hapa, na akifika hapa basi moja kwa moja ujue mauti umekukuta.
Naomba uondoke, kamtunze mdogo wangu, kamtunze mdogo wangu. Fanya hivyo,
Asante sana kwa kuruhusu hili, kwa sababu wewe ni rafiki yangu, na leo nimeamini kwamba wewe ni rafiki yangu kweli. Asante sana kwa hilo. Naahidi nitamtunza sana dada yako. Mimi naondoka.
kwa makini.
Kisabu, Kisabu, Kisabu.
Tena naomba upite hii huku njia.
Naomba unisamehe. Yote yale niliyokutendea yote yale naomba uyasahau. Naomba turudiane. Nisamehe.
Mbuke, tayari ulishachelewa. Mimi tayari na mpenzi huyu hapo nayemuona. Na huu mguu unauona ni kwa na safari kuelekea himaya nyingine.
Kisabo, ondoka, muda ndo huu, ondoka. Mbuke,
Be.
mimi ni mwanadamu, nakosea na ukosewa. Nimetambua wapi nilipokosea, na kwa sasa nahitaji kufanya kitu gani juu yako. Kama shetani anakosea, mi ni nani mpaka nisikosee? Mbuke, wewe ndo mwanamke ambaye nakupenda kutoka moyoni, na hakutakuwa mwanamke atakaye kuja kutawala hisia za moyo wangu. Naomba unielewe nini namaanisha, na kuahidi nitakuwa mpenzi mwema mpaka tutapokuja kuitwa mke na mme, napo pia nitakuwa mume mwema. Naomba unipokee.
Nishakusamehe zamani sana. Kabla hujaja kuniomba msamaha, mimi nishakusamehe zamani sana.
Nakupenda sana kipenzi.
Nakupenda pia.
Utafanyaje kazi za kike na mimi nipo? Naomba nikusaidie. Jisabu, naomba nikuulize swali. Hivi una mpenzi?
Kuna kitu nataka nikwambie, sawa?
Niambie.
Alafu najua ni wewe mtumishi wa Malkia. Waga nakupenda. Yaani tuseme nakupenda.
Hivi hata kama mwanamke mwenye akili anaweza akakubali kuolewa na mwanaume mwizi?
Naomba uende kwambie Jisabu. Nataka kukutana naye leo kule mtoni, tena aende sasa hivi. Sawa, unaweza ukaenda.
Haya ni macho yangu au? Njooni.
Kuna nini na wewe bwana?
Njooni. Acha ujinga wewe. Babu, nataka nifanye nini?
Nimefurahi sana mpenzi wangu.
Kweli?
Ndiyo, nimefurahi sana. Na katika siku nimefurahi leo. Katika wanaume wote niliotoka nao hapa kijijini, wewe ndo namba moja.
Kweli eh?
Ndiyo, yani nimefurahi kweli.
Nami nimeenjoy sana. Yaani natamani usiondoke.
Kweli.
Tamani yani tushinde wote tu hapa nyumbani. Si unajua hapa nyumbani niko mwenyewe.
Dogo naye Kisabo si ameenda wapi?
Mi mwenyewe natamani pia, sema niwe kurudi nyumbani kwanza, maana kuna kazi nyingi niliacha.
Basi sawa mpenzi.
Mimi nikazishughulikie.